Shalom, Bwana Yesu asifiwe sana. Jina langu ni Pastor Isaya Manlanda, na kwenye hii siku ya leo nitakufundisha kwa habari ya mitaji ya mafanikio. Ili maisha ya mtu aweze kufanikiwa, kuna mahali pa kuanzia. Mtaji ni kitu ambacho unaweza kukitumia kutoka kwenye kiwango cha chini kwenda kwenye kiwango cha juu. Hicho kitu tunaita mtaji. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo sio fedha, sio mali, lakini ni vitu ambavyo ukiwa navyo, na almost hivi vitu hauwezi kuvipata kwenye mazingira yaliyokuzunguka. Ni vitu ambavyo unavipata ndani yako, Mungu alishakuwekea ndani yako. Ukivitumia ukafahamu kumbe hiki inaweza kutumia kuinuka kimaisha, kinaweza kikakuinua kwenye maisha yako. Sasa ipo mitaji mbalimbali almost mingi sana ambayo unayo hapo ulipo, unaweza kuitumia kugeuza maisha yako. Lakini mtaji wa kwanza ni uhai. Mtaji wa kwanza ni uhai. Kitabu kile cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa 4, maandiko yanasema heri aliyeambatana nao walio hai, maana ni heri mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Sasa mtu anaweza kawa anaishi, isipokuwa huyo mtu bado sio ishara kwamba yuko hai. Mithali sura ya 29 mstari wa 18 kinaeleza vizuri kwamba pasipo maono watu waacha kujizuia. Sasa kumbe kinachofanya mtu awe hai ni maono. Nitakuonesha. Kwa sababu hili andiko la Mithali 29:18 ukilitafsiri kwa andiko la Timotheo sura ya 5 mstari wa 6, Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6, anasema ya kwamba yeye asiyejizuia amekufa angawa yu hai. Kwa maana yake, ngoja nikupe siri. Kitu cha kwanza kitakachokufanya uitwe uko hai na uhai wako ulete maana na ugeuze maisha yako ya jamii yako ni wewe kuanza kuwa na maono ya kunakotaka kwenda. Maono ndo kwanza. Yaani kabla ya kitu chochote, maono kwanza. Hapo ulipo, je, una maono ya kwenda mahali fulani? Kuna ndoto ya kuwa mtu fulani. Sasa maono huwa yakiwa ndani ya mtu yanadharisha vitu vinaitwa nidhamu, yanadharisha discipline. Discipline kwa mujibu wa kitabu cha Mithali sura ya 29 mstari wa 18 yanazalisha discipline. Ile discipline ndio inampa mtu kujizuia. Kuna baadhi ya vitu hutafanya, kuna baadhi ya vitu utaviepuka kwa sababu wewe ni mtu ambaye una maono. Sasa ukiachana na hapo, kipengele cha mwisho ambacho nataka nizungumzie kuhusiana na uhai, uhai wa kwanza ni kuokoka, kuwa na Yesu ndani. Kwa sababu Biblia inasema hivi, katika yeye tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Katika yeye tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, mahali fulani anazungumza maneno kama hayo. Kumbe ndani ya Mungu ndio unaenda na kuwa na uhai. Kwa sababu Biblia inasema kwenye kitabu cha Efeso sura ya 2 mstari wa 1 anasema kwamba ninyi mlikuwa wafu zamani kwa sababu ya dhambi na makosa yenu. Maanake mtu ambaye anaishi kwenye dhambi na makosa lakini hajaamua kuingia kwenye zama za sasa hivi. Sikiliza, zama za dhambi nje ya Yesu ni zama za zamani. Zama za utakatifu ndani ya Yesu ni zama za mpya. Kwa zama hizi ambazo ni mpya, mtu ambaye yuko ili ajulikane kwamba kwenye huu muda mtu yupo ana exist. Mtu anaruhusiwa kufanya vitu vya maana kwenye muda huu ni kuwa na mahusiano na Yesu. Kwa anasema kwamba ninyi zamani mlikuwa kwa sababu ya dhambi na makosa yenu, kwa sababu mliiendea namna ya dunia hii kwa kufuata uwezo wa mkuu wa anga. Kwa hiyo watu walio hai ni watu walio na Yesu. Ukimwamini Yesu kuna uzima. Tena sio tu unaishia hapa, ni unaenda extra mile. Huo uzima ulio ndani yako unaweza kuflow out, ukaenda kwenye biashara, ukaenda kwenye shughuli mbalimbali ulizonazo. Kwa uhai ni mtaji. Jumlisha na Yesu uliye naye, una nafasi. Hivi unapaswa kufahamu kwamba ukiwa hai, uhai ndio kitu muhimu zaidi kuliko kitu chochote. Kiasi kwamba ukiwa na uhai ndio unaruhusiwa kufanya maamuzi yoyote. Sasa ukiwa na uhai ndio unaruhusiwa kuwa na jeuri yoyote. Jeuri ya simba porini inayomfanya yeye atofautiane na mbwa ni uhai tu alionao. Ukitoa uhai, simba anakuwa hata ni dhaifu na ni duni kuliko hata mbwa mwenyewe. So can you imagine, una uhai. Matumizi ya uhai wako ndio yatakayoamua mabadiliko kwenye maisha yako au maisha yako yamekufa. Kama usipoamua kuwa na maono, usipoamua kuwa na mahusiano mazuri na Mungu, huwezi kufanikiwa. Unajua kwa nini? Kwa sababu kila mtu aliyefanikiwa ni wa kiroho. Kila mtu aliyefanikiwa ni wa kiroho. Nafikiri kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari ule wa 3, maandiko yanasema kwamba atukuzwe Bwana ambaye ametubariki kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho. Unakuwaje mtu wa kiroho? Baraka za Mungu. Sasa watu wanaishi duniani wanakuwa backup, wanakuwa wanapewa support kutoka kwenye ulimwengu wa roho. Huko kwenye ulimwengu wa roho ni either kuna Mungu au kuna shetani. Sasa ukiwa na Mungu, wewe ni mtu wa kiroho, unahesabika uko hai. Uhai wa biashara, uhai wa kazi hautokei kwenye kazi huko nje, unatokea kwenye ukiroho wa hiyo kazi, kwa sababu roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu. Kitabu cha Yohana sura ile ya 6 mstari wa 63.
Kwa unaweza ukaelewa ya kwamba uhai ulionao ni mtaji. Liko tumaini kwao walio hai, liko tumaini kwake yeye aliambatana nao walio hai. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 4. Liko tumaini. Nisikilize, hata kama maisha yako yamekuwa magumu vipi, ufeel kama vile huwezi kusogea mbele, usikate tamaa, kwa sababu uhai ulionao ni sababu tosha kwa nini Mungu anaweza kukuinua. Ngoja nikwambie kitu. Hivi unajua wapo hakuna muujiza wote unaweza kumfanyia mfu, au upo muujiza ambao mfu anaweza kuexperience? Mfu muujiza anaweza kuexperience ni kufufuliwa tu. Yaani tofauti na kumfufua mfu, hakuna kitu kingine unachoweza kumfanyia akafurahi. No matter nyumba na nini na nini. So ukiwa uko hai ni nafasi umepewa ya kwamba Mungu anaweza kufanya kitu na wewe. Mungu ana matumaini. Mungu ana matumaini. Mungu ana matumaini. Usitumie historia yako kukuhukumu. Unajua ukikaa kwenye historia yako, yale mambo yaliyo uliowahi kufanya zamani, mapungufu yako, background zako zikikufunika wewe, tayari zimeshakuua. Kwa ili uwe hai lazima ushinde background. Lakini pia ili uwe hai lazima uwe na future, uwe na maono. Unajua unaweza ukawa na imani ya kwamba niko hai miaka 5 ijayo. Tutajuaje kwamba wewe uko hai? Ni kama una mipango ya mbele. Kwa sababu kifo hakianzi kwenye mwili, kinaanza kwenye mawazo ya mtu. Namna unavyowaza, namna unavyoona mambo. Sasa mtu mwenye uwezo wa kuiona kesho ni ishara kwamba mtu tayari ana uhai ndani yake. Na huo uhai unaweza kuwa mtaji. Kwa kuanzia sasa hivi, pumzi tu hiyo ilionayo inaanza hapo. Hiyo pumzi ni nafasi ulionayo ya kuinuliwa na Mungu. Hiyo pumzi tu unapumua, unapumua, unapumua ni ushahidi Bwana na agenda na ana uwezo wa kufanya mambo makubwa na wewe. Kwa kuanzia tu kwenye hiyo pumzi, don't give up, don't give up. Usikate tamaa, usikate tamaa. Ni bora upite huku na huku, Mungu akusaidie, lakini kwa kuheshimu hiyo pumzi aliyokupa, nikuhakikishie unaweza kufanya mambo makubwa. Ndio maana ukiua mtu yeyote ni kesi kubwa, kwa sababu uhai ni kitu cha thamani ambacho huwezi kukilipia kwa namna nyingine yoyote. Uhai wa mtu ni wa muhimu sana. Kwa ukiwa hai, ona hata kwamba ni Mungu amekuheshimu. Ona kwamba hata Mungu anakupenda. Mungu amekupa fursa ya kuendelea kuenjoy, kufurahia maisha. Kwa as long as uko hai, lolote linaweza kutokea, miujiza inaweza kutokea. Kwa usikate tamaa, maisha haya yanategemea pumzi yako. Uko pumzi, Mungu mwenyewe kwenye kitabu cha Marko nafikiri sura ya 12 mstari fulani anasema kwamba mstari wa 27 hivi anasema kwamba Mungu ni Mungu wa walio hai, si Mungu waliokufa. Hiyo inatufundisha nini? Kumbe hata kama ukiwa huna kitu chochote, huna mali, huna fedha, unaye Mungu na huyo Mungu ana vitu vyote. Ukiwa na Mungu, kwa kuwa wewe uko hai, Mungu ni Mungu wako. Kwa kuwa uko hai, Mungu ni Mungu wako. Shika tu mahusiano na yeye, usikate tamaa, jitie nguvu katika yeye, jitie nguvu katika yeye, alafu utajikuta kila changamoto unaishinda kwa wepesi. Heri maana liko tumaini kwake yeye aliambatana na walio hai. Huo ni mtaji namba 1 wa kugeuza maisha yako. As long as uko hai, ujue unaweza kufanya kitu na maisha yako, ukafanya kitu. Uko hai unaweza kutamka, tamka mambo ya maana. Usijiue kwa maneno yako, usijiue kwa mawazo yako. Jiamini tena leo, inuka tena leo, mtumaini Mungu tena leo, kuza mahusiano yako na Mungu leo. Mungu akubariki sana. Shalom.